Haleluya. Tutaingia kwenye maombi. Maombi yetu ni ya muda mrefu kidogo. Ukiona umebanwa kwenye nafasi, tuna nafasi za kutosha pembeni. Tunataka tutandike maombi. Amen. Tumpe shetani saizi yake. Ametutesa yatosha. Kitabu kile cha Isaya, aniwekee mstari kwenye ubao. Isaya sura ile ya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neema ya Mungu iliyoko katikati yetu ni kubwa kwa ajili ya kutufungua na kutuweka huru. Na tunaenda kushughulika na zile roho ambazo tumezisema sana ndani ya wiki hii. Wengine wamenisikia kwa mara ya kwanza ibadani, haijalishi, bado mkono wa Bwana utakuponya, utakufungua na kukuweka huru. Leo ni siku yetu ya maombi tu. Tupambane kwa neema ya Mungu ambayo ipo. Biblia inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Tusome tafadhali. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sikiliza, unaposoma au nisomei mimi, unasoma kwa ajili yako. Roho wa Bwana Mungu yuko juu ya kila mmoja wetu hapa, na kazi atakayoifanya ni kuwatibu au kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Mafuta ya Bwana ni upako. Amen. Mafuta ya Bwana ni nguvu ambayo itashuka ndani mwako kwa ajili ya kufungua vifungo vya aina nyingi. Mstari wa pili, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Maana tulisema kwenye roho hizi uchungu ni mwingi. Uchungu ni lazima uwe na maisha yenye kilio, hata kama ulii mbele za watu. Unaweza ukawa ni mtu wa kulia peke yako mara kwa mara kwa sababu ya ugumu, kwa sababu ya mambo unayoyapitia. Lakini asubuhi tumeona kwa sehemu chanzo chake ni nini. Mstari wa 3, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sema amen. Sema amen. Kitabu kile cha Methali sura ile ya 5, nitakwenda natembea polepole mstari kwa mstari kwa toba. Kazi yake ni kuwa ananipandishia tu mstari kwa mstari kwa ajili ya toba. Mama aliyebeba mtoto tunamruhusu kukaa, lakini wewe mwenye nguvu usikae mapema. Amen. Ukikaa mapema utapotea hapo katikati, yani utajikuta umechoka. Na usichoke. Kama tumeweza kutenda dhambi hii kwa bidii bila kuchoka, na kwenye kumwomba Mungu usichoke kuomba. Amen. Ulikuwa na bidii kwenye dhambi, uwe na bidii kwenye kuomba pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kiti chako cha rehema, Yesu na kitazama. Fumba macho yako, mwabudu Bwana.
Magoti napiga pale, nisamehewe.
Naita Yesu. Imba, imba. Oh Yesu. Fumba macho, fumba macho, fumba macho. Yesu. Naita Yesu. Oh Yesu. Baba yangu Yesu. Nisikie yote. Unapozu Yesu, Yesu, Yesu. Oh, naita Yesu. Ongeza sauti ya kuitikia. Ongeza tena. Wewe ni Baba. Haleluya, haleluya. Oh, magoti ya Bwana Yesu, usinipite Mwokozi. Oh. Imba, mwambie Baba, mwambie Baba hilo neno. Fumba macho, acha kushangaa hapa ndani. Oh, Baba, sina wa kutegemea.
Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo nakuja kwako tena.
Bwana Yesu,
Baba, unisamehe kwa dhambi hii niliyoitenda. Nimeishi nayo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Nirehemu e Bwana, samehe Bwana. Nimejua leo ndani ya wiki hii kwenye maisha yangu, dhambi hii imeachilia mateso kwenye maisha yangu, imeachilia laana kwenye maisha yangu, imeachilia maisha mabaya kwenye maisha yangu. Nisamehe Baba, nirehemu Baba, matendo ya giza niliyoyafanya, niliyoyatenda kwa dhambi hii ya uasherati, ya uzinzi, ya ukahaba, ya umalaya, ya zinaa. Nimezaliwa na laana hii kutoka kwenye viuno vya baba yangu, vya mama yangu. Nimezaliwa kwenye laana hii, ni ya kurithi Baba, kwenye ukoo wa baba yangu, kwenye ukoo wa mama yangu, na mimi nimetenda yaliyo mabaya kama ya wazazi, kama ya babu, kama ya bibi, baba wakubwa, baba wadogo. Jioni ya leo naomba rehema, naomba rehema, naomba msamaha. Nitakase kwa damu yako, nifungue kwa damu yako, nioshe kwa damu yako. Haijalishi nimetenda miaka mingapi, kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Naomba toba, naomba msamaha, nitakase tena, nioshe tena, nisafishe tena kwa damu yako, ipite ndani yangu, ipite ndani yangu damu ya Yesu, kila mahali, kila kona shetani alikokaa na mapepo yake na majini yake na mashetani yake, alipata uhalali kwa dhambi hii. Jioni ya leo, uweza wa damu ya Yesu ufanye kazi ndani yangu, nguvu ya damu ya Yesu ifanye kazi ndani yangu. Kwa damu ya mwana kondoo, iko laana ya uchungu ndani ya maisha yangu kupitia dhambi hii. Ewe uchungu, ewe uchungu, ewe uchungu, laana yako, magonjwa yako, mapepo yako, mashetani yako, majini yako, kwa damu ya Yesu achia maisha yangu, achia, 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 achia. Endelea, kuna kitu kinatendeka. Sinyamaza hata kama nimenyamaza. Pambana na uchungu. Hatuwezi kuishi na maisha machungu. Hatuwezi kukaa na watoto wachungu. Kila kitu ni kichungu. Maisha yamekuwa machungu, ndoa yako imekuwa chungu, shule yako imekuwa chungu, biashara yako imekuwa chungu, mume wako amekuwa mchungu kwenye maisha yako. Endelea, uchungu ni laana. Maisha ya kutokuwa na furaha, maisha ya kutokuwa na amani, maisha mabaya, maisha mabaya yenye mateso, yenye magonjwa, yenye maumivu. Iambie roho ya uchungu, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Ombea na mme wako tena, taja jina la mme wako tena, taja jina la mke wako tena, sema na hilo pepo, pepo la uchungu, nenda namna hiyo, pepo la uchungu, laana yako, magonjwa yako, mateso yako, toka, toka, toka. Nataka kuona watu wanashambulia.
Ya damu ya Yesu inapita. Hilo pepo lilipokaa, makao yake yanaharibika, makao yake yanaharibika, madhabahu yake inaharibika ndani yako, kazi zao zinaharibiwa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wa mme wako, ndani ya moyo wa watoto wako, ndani ya mioyo ya kaka zako, ndani ya mioyo ya dada zako. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, leo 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 leo, achia, toka, achia, toka, toka, pepo, mashetani yote, majini yote. Neno la Bwana linasema upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Bwana wa majeshi kuwafungua waliofungwa uko ndani yetu, uko juu yetu. Endelea, endelea. Roho Mtakatifu amekuatamia, Bwana Yesu amekuatamia. Kikiriandarabako shekenderebesaya shindirindarabako. Damu ya Yesu kwenye huo moyo, damu ya Yesu kwenye moyo, damu ya Yesu kwenye mifupa, damu ya Yesu kwenye tumbo, damu ya Yesu kwenye kifua, damu ya Yesu kwenye mgongo, damu ya Yesu kwenye mapafu, damu ya Yesu kwenye viuno, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shetani sikia, huo mwili sio kiwanda chako tena, huo mwili sio makao yako tena, huo mwili hautautumia tena. Toka! Vunja laana ya uchungu, vunja, vunja, vunja. Kataa maisha ya mateso, kataa maisha ya vilio, kataa maisha ya mateso, kataa maisha ya kilio, kataa maisha ya mahangaiko. Pepo linapoondoka, hiyo hali inakuachia. Majini yanapoondoka, hiyo hali inakuachia. Liambie pepo la uzinzi, achia moyo. Pepo la ukahaba, achia moyo. Pepo la zinaa, achia moyo. Pepo la ngono, achia moyo. Pepo la masturbation, achia moyo. Kemea, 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 liambie toka, toka ndani, ndani ya baba, ndani ya watoto, ndani ya watoto, ndani ya watoto, ndani ya mama, ndani ya baba. Baba alituzaa kwenye laana ya uzinzi. Kila mtoto ana mama yake, kila mtoto ana mama yake. Mama naye amezaa hivyo hivyo. Kila mtoto ana baba yake. Wengine hawajazaa na wanaume wengi, hawajazaa na wanawake wengi, lakini umezaliwa kwenye uzinzi. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka. Rudia hilo neno, rudia, rudia, rudia. Rudia tena. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka. Bomoa, bomoa makao yake. Mwambie shetani leo, na yabomoa makao yako yaliyoko ndani yangu, na yabomoa makao yako wewe shetani, na yabomoa makao yako enyi wachawi, na bomoa makao yenu enyi madhabahu, na bomoa makao yenu. Pepo la ukahaba, pepo la umalaya, pepo, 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 bomoa makao yao. Endelea, nitakuwa na kuanzishia, endelea. Niambie mmekaa ya kutosha, hamtakaa tena. Niambie, niambie, niambie. Mmeishi ndani yangu miaka mingi, mmekaa ndani yangu miaka mingi.
Saa imefika, saa imefika. Na bomoa mlipokaa, na bomoa mlipojificha, na bomoa laana yenu, na bomoa kifungo chenu, na bomoa mapepo, na bomoa majini, na bomoa wachawi, na bomoa washirikina. Sema na bomoa. Kazana, hatuna mtu atakayetuombea mara kwa mara. Ni sisi wenyewe kuchachamaa, sisi wenyewe kukazana. Usichoke kuomba. Biblia inasema maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ongeza bidii, ongeza bidii. Bomoa makao yao. Wamejificha kwenye macho, yamejificha kwenye kinywa, yamejificha kwenye viuno, yamejificha kwenye mifupa, yamejificha kwenye mgongo, ndani ya viuno. Nimeongea kwa herufi kubwa, ndani ya viuno, ndani ya viuno, viuno vya wababa, viuno vya wamama, viuno vya watoto, watoto wa kike, watoto wa kiume. Mwambie shetani na pepo lako la ukahaba, la ngono, la umalaya, masturbation, ndani ya viuno, viuno kwa mbele, viuno kwa nyuma, bomoka, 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 shambulia, shambulia. Bado, bado, bado tunashughulika na viuno, tunashughulika na viuno. Bado hujalibomoa sawa sawa. Liambie leo nakubomoa kwa nyundo ya damu ya Yesu, na kubomoa, na kubomoa leo.
Litamkie kubomoka, litamkie kubomoka kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunalibomoa hilo pepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Bomoka na makao yako, bomoka na ushirikina wako, bomoka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa, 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 bomoa kwenye viuno, bomoa, bomoa, linabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo linabomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Bomoka kwenye viuno vya watoto, bomoka kwenye viuno vya baba, vya mama, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo la ngono, kwa jina la Yesu Kristo, bomoka na makao yako kwa jina la Yesu Kristo. Na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na magonjwa yako yanabomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Bomoka, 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 tamka kubomoka kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tunabomoa, jioni ya leo tunabomoa, tunakusanya, tunavibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majini kwa jina la Yesu Kristo, bomoka, bomoka, bomoka ndani ya baba huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu. Bomoka, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu Kristo. Makao yenu yanabomoka, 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 yanabomoka. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye viuno, toka na magonjwa yako, bomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa, bomoa, bomoa tena, bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Makao yenu leo ni mwisho, leo ni mwisho, yanaondolewa, yanaondolewa, yanaondolewa. Bomoka, bomoka, uchawi wako bomoka, kiti chako ulichokiweka kinabomoka, kinabomoka, kinabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu hawa, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulichokiweka kinabomoka, tunavikusanya, tunavibomoa kwa nyundo ya Bwana, kwa nyundo ya Bwana, kwa nyundo ya Bwana. Ponda, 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 ponda. Kamata nyundo, kamata nyundo. Sisi ni silaha za Bwana za vita. Kamata nyundo, bonda kwa jina la Yesu Kristo. Yanabondwa kwa jina la Yesu. Majini yanabondwa kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, nguvu za giza, toka, bomoka, bomoka kwa nyundo ya Bwana. Tunabonda, bonda, bonda, kamata, bonda, kamata hiyo madhabahu inayokushikilia, bonda kwa jina la Yesu Kristo. Yanabomoka, yanabomoka.
Makao yake, makao yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, toka, bomoka, toka, bomoka, bomoka kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Chini ya viuno, kwenye viuno vya kina baba, vya kina mama, bomoka na magonjwa yako, na magonjwa yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na mateso tunaibomoa hiyo ngome yako, hiyo ngome yako, na magonjwa, piga, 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 unayo nyundo, piga, piga, piga hilo pepo, piga liondoke, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Sikilize kidogo tena. Yeyote anayeomba lazima atamke kwa kinywa. Ulimwengu wa roho huwa unasikia kwa matamshi. Usikae tu kimya hivi. Ulimwengu wa roho unasikia matamshi. Amen. Kwa sababu yalishaingia na yakapata mlango kukaa kwenye viuno. Ule msukumo ambao mtu anajikuta anazini sana, anakuwa na hiyo kiu sana, anakuwa na hiyo hamu sana, ni kwa sababu mlango uko wazi, wanaweza kuingia, wanaweza kutoka. Lakini pia ujue hiyo ni nguvu, hiyo nguvu ya msukumo wa uzinzi lazima uiue. Amen. Ikifa hiyo nguvu, utakaa uwaze hayo, utakaa ufikirie hayo, hawataweza kuzini na wewe hata kwa ndoto wala kwa mawazo. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naingiza damu ya Yesu ndani ya viuno vyangu, ndani ya viuno vyangu, ndani ya viuno vyangu. Sasa hivi nabomoa kila mlango wa mapepo, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uasherati, pepo la zinaa, pepo la masturbation na mambo yake yote. Nabomoa huo mlango, nabomoa hiyo njia. Haya, bomoa, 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 bomoa. Tamka, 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 tamka. Bomoa malango yao, bomoa malango yao. Kasirika unapoomba, kasirika unapoomba. Tunapobomoa huo mlango, hawana pa kuingilia tena, hawana pa kuingilia tena. Tunawaondolea mlango, tunawaondolea njia ya kuingia na kutoka kama kwao. Bomoka, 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 bomoka malango ya pepo, malango ya majini, malango ya mashetani, pepo la ukahaba, pepo la uasherati, pepo la masturbation, mapepo yaliyoingilia wakati anaangalia picha za ngono, pornography. Bomoa, bomoa, bomoa ndani yako, kwenye viuno. Naongea na viuno. Damu ya Yesu kwenye viuno vya watoto wa kike. Tunabomoa njia wanayoingilia na kutokea, malango wanayoingilia na kutokea. Wewe shetani, pepo la uasherati, ewe shetani, na mlango wa hilo pepo, na mlango wa hilo jini, na mlango wa hilo shetani, na mlango wa hilo joka wanaoingia kwa ndoto, wanazini na wewe kwa ndoto. Bomoa huo mlango na uhalali wao na uwezo wao na nguvu zao na uhalali wao na uwezo wao na nguvu zao na uhalali wao na uwezo wao na nguvu zao na uchawi wao, ushirikina wao, madhabahu zao, viti vyao vya enzi. Bomoa malango.
Endelea kubomoa, endelea kubomoa huo mlango kwa jina la Yesu Kristo. Yatamkia kabisa, tunabomoa mlango na njia wanaoitumia kwa jina la Yesu Kristo, hawatapita tena kwa jina la Yesu Kristo. Mlango unabomoleka, njia inafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa, tunabomoa chini ya viuno, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Haya majini yanakuja kwenye ndoto, huo mlango umefungwa, njia itaonekana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia, yabomoe, bomoa milango, bomoa milango kwa jina la Yesu Kristo. Tunayewasha moto, tunayewasha moto, malango yanaungua kwa jina la Yesu Kristo. Njia inafungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Bomoka hayo malango kwa jina la Yesu Kristo, yanafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya majini, mapepo kuingia hapo na kutoka ni mwisho wenu, ni mwisho wenu kwenye ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Hayo malango yamefungwa leo, yamefungwa leo, yamefungwa leo kwa jina la Yesu. Hawataona njia, hawataona njia kuweka wanayoweka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malango tunasema na malango, tunasema na malango yanayotumika na ufalme wa giza, yanayotumika na kiti cha enzi cha shetani, kwa jina la Yesu Kristo hayatatumika. Huo mlango tumeufunga, umefungwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Malango yamefungika, njia wataiona, njia wataiona. Tunatangaza jioni ya leo, njia haitaonekana wala huo mlango hawatapitisha tena uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mama huyu, kwa binti huyu, kwa mtoto huyu, malango yamefungwa, malango yamefungwa, njia hazitaonekana kamwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Funga, funga malango, funga, bomoa hayo malango, funga na njia, funga na njia kwa jina la Yesu Kristo. Funga, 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 funga huo mlango, hamtatumia tena. Enyi nguvu za giza, enyi wachawi mnaozini kwenye ndoto, hamtauona huo mlango tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka giza kwenye huo mlango kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweka moto kwenye huo mlango, tunaweka moto kwenye hizo njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu.
Haleluya. Sikilize tena. Tukimaliza kuyabomoa yale malango, tuyatamkie kuteketea kwa moto. Maana yake malango hayatawekwa tena, malango huwa yanawekwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tumewekewa. Na ndio maana nikasema lawama tuziweke kando, kwa sababu kuna wakati watoto tumewazaa kabla ya ndoa ya kanisani, ndivyo tulivyozaliwa. Kwa hiyo anajikuta ule mlango mashetani anautumia tu. Ndio maana kuna uzinzi wa ajabu sana kwa wale ambao mnawasikiliza vijana, watoto wa kike na wa kiume, kuna vitu vigumu sana vimetendeka. Tutachoma moto huo mlango. Haleluya, haleluya. Sema jioni ya leo, malango yote ya uzinzi, ya ukahaba, ya umalaya, ya zinaa, ya uasherati wa aina zote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, shetani aliyatumia kunitesa nayo, akatumia na wachawi wake na waganga na washirikina, wakakabidhiwa hayo malango ili wanitese, ili wanisumbue, ili wanitumikishe. Jioni ya leo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na yachoma moto yote. Endelea, endelea, endelea. Choma moto. Bado, bado, bado wewe. Acha kuomba kizembe. Hayo malango kwenye familia yawake moto kwa baba yako, yawake moto kwa mama yako, yawake moto kwa dada yako, yawake moto kwenye familia, kwenye ukoo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yawake moto, yawake moto, yawake moto, yawake moto. Washa moto ya malango, washa moto ya malango, washa moto, washa moto, washa moto. Malango yako yanapitia kuingia na kutoka, kuingia na kutoka kwenye mwili wako, kwenye mwili wa baba, kwenye mwili wa mama, kwenye mwili wa kijana. Washa moto hayo malango, washa moto hayo malango na vyote vilivyoingia, washa moto, washa moto, washa moto, moto wa Bwana washa jioni ya leo, jioni ya leo, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa, washa moto wa Bwana upite kwenye hayo malango ya viuno, malango ya mwili wako. Oh, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, tunawasha moto upite kwenye hayo malango yako ya mwili. Tunawasha moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, Teketeze vilivyo ndani, vilivyoingia. Moto wa Bwana, teketeza kwa moto, teketeza moto wa Bwana. Upite kwa dada, huo moto upite kwenye hayo malango, uingie ndani, uteketeze na vilivyo ndani, vilivyokaa, vilivyowekwa, vilivyosimikwa. Moto wa Bwana, teketeza, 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 teketeza. Washa, washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto, teketeza magonjwa yaliyoingia. Oh, moto wa Bwana unateketeza vifungo vyote na kila aina mabaya yaliyoingia ndani yako. Moto unateketeza, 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 unateketeza. Huo moto unalamba, unamaliza, unateketeza vyote vyote, hakitabakia malangoni chochote, hakitasalia. Moto unalamba, moto unateketeza, moto unakula, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Malango, moto wa Bwana, hayo malango kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo, sikilize tena. Tulisema uchungu unapoingia ndani, Biblia inasema unakaa kwenye moyo. Sana sana hilo ni pepo ndio linalosababisha watu wanapata magonjwa ya moyo. Ni pepo, yani anza kuona naongea ni pepo, ni shetani huyo, ni majini hayo yako kwenye moyo yanayoweza kusababisha moyo ukawa mpana, moyo ukawa na tundu, presha inapanda, presha inashuka, na maumivu ya moyo, moyo unaouma, moyo huwa unauma, moyo unavuta, anasikia kufa, mapigo ya moyo yanakwenda mbio mara kwa mara. Na matibabu haya ni magumu, yanakula hela nyingi sana, lakini sisi tunayo damu ya Yesu. Pia nikasema wakati mwingine yale mapepo ya uchungu yanajificha kwenye mifupa na kusababisha magonjwa ya mifupa. Nikianza kupita kwenye magonjwa, nitapita moja kwa moja kwenye moyo, kwenye mifupa na pande za ndani za matumbo. Biblia inasema pepo la uchungu huteremkia pande za ndani za matumbo. Huku ndani ndio unaona tuna vidonda vya tumbo, maumivu ya matumbo, anaweza akawa tasa. Yani kuna vitu vingi vinaendelea, mauvimbe ya mara kwa mara, kansa, yani kuna vitu vingi. Kuna utumbo mpana, kuna utumbo mwembamba, kuna tumbo la chakula. Akina baba wana matumbo mawili, akina mama wana matumbo matatu. Ndani ya baba kuna utumbo mpana na utumbo mwembamba. Ndani ya mama anaongezewa na tumbo la uzazi. Tuko sawa waombaji? Haleluya, haleluya. Kumbuka ni mapepo yaliingia, ni mashetani yameingia, yamekaa, ya ndio yanayotengeneza hayo magonjwa, hayo maumivu. Yaking'olewa kule ndani, hicho kitu kinaondoka kabisa. Kuna mambo daktari anayeweza, kuna mambo daktari hayawezi kabisa, kwa sababu yamepata mlango wa dhambi. Haleluya. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo uko upako hapa wa uponyaji wa magonjwa. Jioni ya leo, kwa imani kupitia damu ya Yesu, yale mashetani, majini, mapepo, laana zake na magonjwa yake yalikaa ndani ya moyo, yaliingia ndani ya mifupa, yameingia ndani ya tumbo, tumbo la chakula, utumbo mpana, utumbo mwembamba, tumbo la uzazi. Jioni ya leo, hayo mapepo, laana zake, hayo majoka na magonjwa yake, hayo mashetani na magonjwa yake, pepo la ukahaba, pepo la zinaa, pepo la umalaya, pepo la ukahaba na mambo yake yote na magonjwa yake yote, kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka ndani ya moyo, toka ndani ya mifupa, toka ndani ya matumbo, toka, toka kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka. Haya, endelea, endelea, endelea.
Toa, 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 toa ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, chomoa Hayo mapepo na magonjwa yake na mateso yake na maumivu yake na kila aina ubaya ulioingia ndani ya mwili wako. Moyo umejaa matatizo, moyo umejaa mateso, moyo umejaa shida. Toa hayo mapepo yaliyosongamana ndani ya moyo, ndani ya moyo wa baba, ndani ya moyo wa mama, ndani ya moyo wa kijana, ndani ya moyo wa mtoto. Toka, achia huo moyo, toka, achia huo moyo, toka, achia huo moyo. Mwambie toka ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa mume wangu, ndani ya moyo wa mke wangu, ndani ya moyo wa mtoto. Chomoka ewe pepo, majini, mizimu, toka, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, toka, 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 toka na mizimu yako na mapepo yako na majini yako na mauti yako na mateso yako na maagano yako. Toka, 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 achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, toka, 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 kusanya virago, chomoka ndani ya huo moyo, ndani ya huo moyo, ndani ya huo moyo, ndani ya huo moyo, toka jioni ya leo, sio kesho, ni agizo leo. Toka, achia huo moyo, achia huo moyo, achia huo moyo, chomoka, toka kwenye tumbo, toka kwenye utumbo mpana, utumbo mwembamba, tumbo la uzazi, toka enyi mapepo na majini na mizimu na mikataba yenu na mauti zenu, tunawatoa, tunawatoa kwenye matumbo ya mama, ya wababa. Chomoka, toka, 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 achiliwa, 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 achiliwa jioni ya leo, achiliwa, toka kwenye viuno, toka, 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 achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa damu ya Yesu, ifukuze, waambie watoke.
Kwa jina la Yesu. Tamka uponyaji, tamka uponyaji, tamka uponyaji, tamka uponyaji kwenye moyo. Kuanzia leo moyo wako uwe mzima, urudi katika uumbaji wa Mungu sawa sawa. Hilo tundu limeondoka, moyo sio mpana tena, maumivu ya moyo yameondoka, hilo pepo limeondoka, hiyo laana imeondoka. Tamka uponyaji kwenye mifupa, kwenye mifupa, mifupa yake haitabomoka tena, haitasagika tena, haitauma tena. Jioni ya leo hayo maji yaliyokuwa yamekauka kwenye mifupa, kwa toba hii Bwana Yesu anarudisha hayo maji kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mishipa iliyokuwa imeziba. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, maumivu ya tumbo yameondoka. Natamka uponyaji kwenye tumbo la uzazi, natamka uponyaji kwenye utumbo mpana, tumbo mwembamba, natamka uponyaji, natamka uponyaji. Damu ya Yesu ni dawa, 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 dawa ya mifupa, damu ya Yesu ni dawa, dawa ya moyo, damu ya Yesu ni dawa, dawa ya mapafu, damu ya Yesu ni dawa kwenye viuno, damu ya Yesu ni dawa kwenye mikono, damu ya Yesu ni dawa kwenye moyo, kwenye figo, damu ya Yesu ni dawa, damu ya Yesu ni dawa, damu ya Yesu ni dawa. Ndiyo Baba, katika damu ya Yesu. Ramandarabakoro, ripandarabasaka, shandarabakoria, shekerebosata, shakatarabako, shakitirindarabako. Daktari Yesu anakuponya, Daktari Yesu anakuponya, Daktari Yesu anaponya, Daktari Yesu anaponya. Anapita, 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 anapita kila kona, anapita kwenye familia, anapita kwa baba, anapita kwa mama, anapita kwa kaka, anapita kwa dada, anapita kwa wagonjwa waliolazwa. Kandarabosa shekeriamanda, anatembea kila mahali, anaponya, anaponya, anakuponya, anakuweka huru, anakuponya, anakuponya sikio lako, kichwa chako, macho yako, presha inakuwa nomo. Shandarabako Ndarabasaka, sukari yake iwe nomo. Shindiri mandarabasaka, shandiri bokora basika, kandara mashendere besapa, rindiri andarabako, shendiri mandarabasapa, shendiri mandarabakoria, shandiri mandarabasira, shandiri mandarabasaka, shandirima, shandirima, shenderebeko, shindiri andiri mande, shekerebekandarabasapa, kwa damu ya Yesu Kristo. Sikilize tena ule mstari wa 5. Biblia inasema, nipe mstari wa 5 kwenye ubao. Mwisho wake ni mchungu. Nataka tupangue hilo neno, ni mstari wa 4. Mstari wa 4. Lakini mwisho wake ni mchungu sana. Nataka nifute hilo neno katika ulimwengu wa roho maisha yako. Shetani ndivyo anavyojua kwamba utaishia kwenye uchungu. Hatutaishia kwenye uchungu. Yaani kuanzia leo hakuna jambo lolote litaliza moyo wako. Ndio tunavyoomba hivi, ndio maana kazana. Kazana kabisa, hii sio hali ya kawaida. Sema kwa nguvu ya damu ya Yesu, naingia katika ulimwengu wa roho. Shetani usikie, nafuta hilo neno, napangua hilo neno. Sitaishia kwenye uchungu maisha yangu yote, siku za maisha yangu zilizobaki za kuishi hapa duniani, sitaishia kwenye uchungu. Jioni ya leo natangaza, nasema, endelea, endelea, endelea. Mwambie Baba, sitaishia kwenye uchungu. Shetani asikie, wachawi wasikie, mapepo yasikie. Hatutaishia kwenye maisha machungu. Baba yako, mama yako, watoto wako, familia, iwe ni biashara, awe anafuga, awe anasoma, awe analima, maisha yako hayatakuwa na mwisho uchungu. Nakataa hilo neno, naliharibu hilo neno, naliondoa kwenye maisha yako, naliondoa kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, naliondoa kwa watoto wetu, kwa watoto wangu, naliondoa kwa mume wako, kwa mke wako, naliondoa, naliondoa hilo neno, nalifuta, futa, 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 futa hilo neno. Hilo neno limekushikilia, niambie hautanishikilia. Sitaishia pabaya, sitaishia kwenye uchungu, sitaishia kwenye mauti, sitaishia kwenye mateso. Nitaondoka kwa furaha. Nimekuja kwa furaha, nitaondoka kwa furaha. Nitaishi maisha ya amani, maisha ya ushindi, maisha ya furaha, maisha ya kicheko, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya ushindi, maisha ya kicheko. Ndiyo Bwana. Kandara mandere besika. Mstari wa 5. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hautakuwa na ndoa chungu tena. Bwana ameuondoa kupitia nguvu ya msalaba. Amepangua, amebadilisha hiyo lamani, amebadilisha hilo neno, ameachilia furaha, ameachilia neema yake juu ya maisha yako, ndani ya maisha yako, katika damu ya Yesu Kristo. Sikilize tena. Ndio tunavyosogea hivyo. Biblia inasema miguu yake inateremkia kwenye mauti. Mauti ni shetani mwenyewe. Mauti ni shetani mwenyewe. Mteremko wa mauti maana yake kila baraka inayokuja kwenye maisha yako inateremkia kwenye mauti. Naongea na mtu hapa. Hii dhambi ni mbaya. Biashara inateremkia kwenye mauti. Mifugo inateremkia kwenye mauti. Mahusiano yanateremkia kwenye mauti. Yaani shetani atakuwa anayateremsha kwa speed kwenda kwenye mauti. Sema kuanzia leo, ewe mauti uliyekaa kwenye miguu, umejificha kwenye miguu yangu, Unaua uchumi wangu na maisha yangu. Nimekugundua ewe mauti, shetani mlaaniwa, na majoka yako na wachawi wako na washirikina wako, pepo la zinaa, pepo la uasherati, pepo la ngono, masturbation na umalaya na ukahaba na mauti yenu, mmekamata miguu yangu. Achia, achia, achia. Omba kwa imani ukiwa umekamata miguu yako. Omba kwa imani, kamata miguu yako, sema na mauti, sema na mapepo, sema na shetani, sema na wachawi, sema na washirikina, sema na pepo la ukahaba, sema na pepo la umalaya, sema na pepo la zinaa, sema na pepo la uzinzi wa jinsia moja. Liambie leo, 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 achia.
Achia, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, hautaiteremsha tena kwenye mauti kwa jina la Yesu Kristo. Semesha miguu yako, ilo pepo lililokaa kwenye miguu kwa jina la Yesu Kristo, hamtashikilia tena hatua zangu kwa jina la Yesu Kristo, hamtaiteremsha tena miguu yangu kwenye mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe pepo uliyekaa kwenye miguu yangu unaiteremsha kwenye mauti kwa jina la Yesu Kristo, ninakuangamiza. Achia miguu, achia miguu, achia miguu, hautashikilia tena miguu yangu inaenda kwenye biashara na kuipeleka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Miguu inaachiliwa, miguu inaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Semesha miguu yako, semesha miguu yako. Enyi majini, enyi nguvu za giza mliokaa kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo, naachilia mauti mara kwa mara kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo mliokaa kwenye miguu ya mwanafunzi anaenda shuleni, naachilia mauti kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia miguu, achia miguu, achia miguu
Kemea, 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 kemea.
kwa jina la Yesu.
Kata, kata, kata roho ya mauti, kata kamba ya mauti, kata kamba ya uchawi, kata kamba ya mauti, kata kamba ya umaskini, kata kamba ya magonjwa. Wengine wanaandamwa na ajali za mara kwa mara, wengine wanaandamwa na maumivu ya miguu, magonjwa ya miguu, kwenye visigino, kwenye nyayo. Oh, mshale wa mauti ninaung'oa, ninaung'oa roho ya mauti, ninaing'oa, ninaing'oa. Shetani sikia, kuanzia leo hiyo miguu haitatelemkia kwenye mauti tena. Miguu ya baba yake, miguu ya mama yake, miguu ya dada yake, miguu ya watoto wake, miguu ya kaka yake, familia nzima, ukoo wa baba, ukoo wa mama, miguu yao tunaiondoa kwenye mteremko wa mauti, wa mauti, wa mauti, wa mauti. Biashara yake haitatelemkia kwenye mauti tena. Mashamba yake hayatatelemkia kwenye mauti tena. Mahusiano yake hayatatelemkia kwenye mauti tena. Mawasiliano yao hayatatelemkia kwenye mauti tena. Biashara zao, masomo yao, mipango yao, kuanzia leo katika damu ya Yesu Kristo. Kandara mandiri boshapa shekeriandarabako sendorobosaka raba. Sema, naitoa miguu yangu, na utoa uchumi wangu, natoa baraka yangu, mipango ya kunifanikisha kwenye mteremko wa mauti. Jioni ya leo natamka kutoka. Toa, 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 toa.
Natamka kutoka, natoa biashara yangu kwa jina la Yesu Kristo kwenye mteremko wa mauti. Tunaitoa, tunaitoa kwa jina la Yesu Kristo, tunaitoa. Natoa ndoa yangu kwenye mteremko wa mauti, natoa jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Natoa akili, natoa, natoa, natoa miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo kwenye mteremko wa mauti na magonjwa yake kwa jina la Yesu Kristo. Natoa mipango yangu kwenye mteremko wa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa tenda, tunatoa biashara, tunatoa kampuni kwenye mteremko wa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa, tunatoa vyote kwa jina la Yesu Kristo kwenye mteremko wa mauti. Chomoa, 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 chomoa kazi, chomoa biashara, chomoa mashamba kwenye mteremko wa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yako kwa jina la Yesu Kristo inatolewa kwenye mteremko wa mauti jioni ya Vinatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wanatolewa kwenye mteremko wa mauti, ndoa inatolewa, baba yako anatolewa kwenye mteremko wa mauti, mama yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Natoa.
Biblia inasema kinywa cha malaya ni shimo refu, kahaba ni shimo refu. Tunapopita kwenye dhambi hii huwa tunaingia shimoni. Haya ni mashimo niliyafafanua sana katikati, sitaweza kufafanua hivyo. Ninachotaka tu ni kutoka shimoni. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sasa hivi naenda na damu ya Yesu kwenye mashimo ya shetani, wachawi wake, waganga wake, washirikina wake. Walinikamata wakanifungia shimoni, wakaniweka shimoni, wamenizuia nisitoke kwa sababu ya dhambi hii. Jioni ya leo kwa damu ya Yesu natoka kwenye mashimo, natoka kwenye hayo mashimo, natoka, natoka, natoka. Jitamkie mwenyewe kwanza kutoka. Toa jina lako, toa mwili wako, toa moyo, toa nafsi, toa akili, toa mawazo, toa mme wako, toa watoto. Shimo la kahaba, shimo la malaya, shimo la uasherati, shimo la zinaa, shimo la mauti, shimo la mateso, shimo la uchawi, shimo la uganga, shimo la ushirikina. Kaza na kutoka.
Toka, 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 toka. Toka, tamka kutoka, tamka kutoka, tamka kutoka, tamka kutoka kwenye hilo shimo refu. Uliingizwa huko, ukazamishwa huko, ukaketishwa huko, ukafukiwa huko. Ambie leo natoka, natoka kwenye shimo refu, natoka kwenye shimo la ukahaba, shimo la uzinzi, shimo la uasherati.
Kazana, kazana, kazana kuomba
Natoka, ninatoka, natoka. Toa viungo vyako, toa ufahamu wako, toa kazi, toa biashara, toa huo mwili, toa, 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 toa kwenye hilo shimo, toa viuno, toa moyo, toa mwili, toa nafsi, toa, toa. Tamka kutoka, sema natoka, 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 natoka jioni ya leo kwenye hayo mashimo mlikoniweka, nilikojiweka mwenyewe, natoka, natoka, natoka leo, natoka, natoka ndani ya shimo, natoka ndani ya shimo, natoka ndani ya shimo, toka, chomoka kwenye hilo shimo, chomoka, toka, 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 toka na viungo vyako na hatua zako na maisha yako, chomoka, toka, chomoka, toka, chomoa na miguu yako, hatua za kwenda mbele, chomoka, toka, toka, toa watoto, toa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Na yafunga hayo mashimo kwa mamlaka niliyopewa katika damu ya Yesu Kristo. Sikilize tena. Biblia inasema hatua zake zinashikamana na kuzimu. Kuzimu ni makao makuu ya kiti cha enzi cha shetani. Wachawi wanaingia na kutoka kama kwao. Ndio maana mnaona kwa nini wanatushambulia, kwa sababu hatua zetu ziko kuzimu. Walali walioupata walianzia hapo. Ndio maana unaona kila mahali wanakuchezea tu wachawi, wanakuchezea tu waganga. Kwa nini? Hatua zetu zilishikamana na kuzimu. Kushikamana ni kuwa pamoja. Nini maana ya hatua? Mipango yenye nguvu ya kutufanikisha. Na kuona mbona mipango inakwamia hapo hapo tu, mbona utoki hapo? Una bidii sana lakini wameshikilia. Kuzimu imeshikilia. Kuzimu ndio wameshikilia zile hatua. Ndio maana kwa nini mtu haendi? Akienda anarudi pale pale, akiinuka anarudi pale pale. Hivi tunavyopangua hatutakaa hapo tena. Sema kwa jina la Yesu, naenda kuzimu. Yesu tangulia mbele yangu. Yesu tangulia mbele yangu. Yesu tangulia mbele yangu. Sasa hivi, ewe kuzimu na majoka yako na wachawi wako na waganga wako na washirikina wako, achia hatua zangu, achia na kunyang'anya, achia, achia sasa. Kazana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Mipango ya kukufanikisha, mipango ya kukufanikisha, mipango yako ya kukufanikisha. Sema na kuzimu, achia hatua zangu, Achia huo mpango, achia hiyo baraka, achia hilo shamba, achia mipango, mipango mikubwa, mipango mikubwa mikubwa lazima itimie kuanzia leo. Hatua zimeshikiliwa, hatua zimekamatwa, hatua zimecheleweshwa, hatua zimekufa, hatua zimekwamishwa. Iambie kuzimu, achia leo, achia leo, achia
Achia, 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 achia. Iambie kuzimu, isemeshe kuzimu, isemeshe kuzimu. Iambie achia, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia ewe kuzimu na ufalme wako na nguvu yako na nguvu yako ulio nayo juu ya maisha yangu. Achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia mipango yangu, mipango ya kazi, mipango ya biashara, mipango ya watoto, mipango ya elimu. Achia, achia ewe kuzimu, sikia hili neno tunatamka, achia hizo hatua, hatua za kijana, hatua za baba, hatua za mama, hatua za mtoto na elimu. Achia hizo hatua zake na mipango yao waliopanga. Achia ewe kuzimu na mapepo yako na majini yako na mizimu yako na mapepo yaliyojazana. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua zetu zimeachiliwa jioni ya leo. Hautakwamishwa tena, hautakwama tena. Songa mbele katika damu ya Yesu na kuwekea wepesi kupitia damu ya Yesu Kristo kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Mstari wa 6, Biblia inasema hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Wanachofanya, wanafungaga zile njia, alafu huoni hiyo njia. Zikifunguka zile njia, nazungumza habari ya njia nyingi kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho, njia nyingi. Naomba waliokaa wasimame. Nani ana shida wapi? Simama, jitie nguvu kwa Bwana, usichoke mapema. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo mapepo ya dhambi hii yaliyokaa kwenye njia zangu wananizuia kuendelea mbele, wananizuia kuendelea mbele. Kwa damu ya Yesu, toka mbele, toka mbele yangu. Mapepo yote, wachawi, majini, washirikina, toka mbele ya njia zangu zote, toka. Tamka kutoka, waambie toka, pisha njia, toka, pisha njia, njia yake ya kwenda shule, njia yake ya kwenda kazini, njia yake ya uzazi. Tumbo la uzazi linaachiliwa. Yalikaa hapo ili usizae, yamekaa hapo ili asisome, yamekaa hapo asifaulu, asifanikiwe shuleni, yamekaa hapo yanazuia mauzo makubwa, yamekaa hapo yanazuia wale kuku hawatagi, yamekaa hapo yanazuia wale ng'ombe hawatoi maziwa sawasawa, yamekaa hapo, yamekaa hapo, yamekaa hapo kwenye shamba, yamekaa hapo kazini, yamekaa hapo shuleni. Achia njia
Toka, toka mbele ya watoto, toka mbele ya kazi, toka mbele ya elimu, toka mbele ya biashara. Achia, toka enyi mapepo, mmekaa mbele yake, mnamsonga songa, mnamzuia asiende mbele, asisogee mbele. Toka mbele ya huyu dada na mipango yake, toka mbele ya mtoto na mipango yake, toka mbele ya baba na mipango yake. Chomoka enyi mapepo na majini na ufalme wa giza mnaozuia wasiende mbele. Wadada hawa, wakaka hawa, wababa hawa, vijana hawa hawasongi mbele, mnawasonga songa, mmekaa mbele yake. Toka, toka, toka kwenye njia zao, toka mbele ya njia zao, toka, achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ndio wanatoka, waambie toka mbele yangu, achia njia, nipishe nipite, toka, nipishe nipite, toka, achia barabara yangu, njia yangu, kwa jina la Yesu, achia malango, toka kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Sema kwa damu ya Yesu, laana ya kutangatanga kwenye njia zangu toka! Kukataliwa toka! Kuachwa toka! Kusingiziwa toka! Roho ya madeni yasiyolipika toka! Toka! Roho ya mauti kwenye njia zangu toka! Nakataa laana ya kutangatanga kwenye maisha yangu kuanzia leo. Endelea, endelea, endelea.
Jina la Yesu, tamka kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo laana ya kutangatanga toka, achia, achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Laana ya kutangatanga kwenye elimu, kwenye maisha kwa jina la Yesu Kristo, kwenye uchumi kwa jina la Yesu Kristo, toka mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo laana iliyonishikilia, hiyo laana iliyokaa kwa mama, hiyo laana iliyokaa kwa baba, toka, toka. Laana ya kutangatanga kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha ya watoto, achia maisha ya baba, achia maisha ya mama. Laana ya kutangatanga toka, achia kwenye njia, toka, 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 toka kwa kaka yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo la kutangatanga kwa jina la Yesu Kristo, kwa dada yangu kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, pisha njia, toka, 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 toka. Enyi majini mnaomsababisha kutangatanga kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo biashara anashika hichi, anaacha hichi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo kwa jina la Yesu Kristo, pepo la kutangatanga kwa jina la Yesu Kristo, ana utulivu shuleni, toka, toka kwenye ndoa, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa watoto, toka, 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 toka. Pepo la kutangatanga, achia, achia njia, achia njia.
Kwa jina la Yesu. Mstari wa 8. Mstari wa 8 unaniambia, itenge njia yako mbali naye, wala usikaribie mlango wa nyumba yake. Dhambi hii huwa iko kama lisumaku kwa sababu ya uchawi mwingi unaokaa hapo. Kuzitenganisha njia ni kuziachanisha njia zako na wapenzi wote uliokuwa nao. Chochote kilichokuwa kimekuunganisha kwenye ile njia lazima ukibomoe kupitia jina la Yesu. Amen. Na malango ya nyumba za uzinzi usiende tena. Huko ulikokuwa unaenda usiende tena. Amen. Amen. Sema kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, kwa mamlaka ulionipa kupitia damu ya Yesu yenye nguvu na uweza, nasimama katika ulimwengu wa roho, nazitenganisha njia zangu na wapenzi wote niliokuwa nao katika ulimwengu wa roho, najiachanisha nao, najitenganisha nao kwenye njia zao. Sitapita hiyo njia tena, sitaambatana nao tena kwenye hizo njia. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu. Natenganisha njia zangu na njia zao kwa moto wa Yesu. Aya, tenga, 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 tenga.
Jitenge na hizo njia, jitenge na hizo njia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tamka kujitenga nazo kwa jina la Yesu Kristo. Jitenge na hizo njia za huyo kahaba kwa jina la Yesu Kristo. Jitenge na huyo mwanamke kwa jina la Yesu Kristo. Njia zake jitenge nazo kwa jina la Yesu Kristo. Ilo pepo la ukahaba jitenge na hiyo njia yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa baba yako tenge, tenge na njia, nitenge na njia kwa jina la Yesu Kristo. Tenge mbali naye, tenge mbali naye na huyo kahaba, na huyo kahaba kwa jina la Yesu Kristo. Jitenge na njia ya ukahaba, ya uzinzi, jitenge na hiyo njia, jitenge na hiyo njia. Jioni ya leo kwa mama yako, kwa watoto wako, watenge, watenge na hiyo njia, waweke mbali nao kwa jina la Yesu Kristo, hizo njia zinawaachia, hizo njia zinawaachia. Tunawatenga, tunawatenga. Ninamtenga baba huyu, namtenga binti huyu, namtenga na hiyo njia ya huyo malaya kwa jina la Yesu, ya huyo kahaba na uganga wake na ushirikina wake, tunajitenga na hiyo njia jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Naweka moto kwenye hiyo njia, naweka moto Bwana, moto Bwana, naweka moto, naweka moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ramandorobosa karabasaka senderebosa karaba kiriandarabasaka. Nazitenganisha hizo njia kwa damu ya Yesu Kristo. Njia ya ukahaba inabomoka, njia ya uzinzi inabomoka. Endelea, endelea. Njia ya uasherati inabomoka, njia ya zinaa inabomoka. Hiyo njia uliyokuwa unapita jioni ya leo inaharibika, jioni ya leo inabomoka, jioni ya leo inaharibika. Njia ya uasherati, njia ya ukahaba, njia ya uzinzi aliyokuwa anapita mume wako, mke wako, watoto wako, mchumba wako, wavulana kwa wasichana, hizo njia hawataziendea tena, hawatapita tena kwenye hizo njia. Tumewaachanisha leo kwa jina la Yesu. Hawatakaribia hayo malango tena kwa damu ya mwanakondoo. Mstari wa 9. Leo hatuna haraka mpaka tumalize. Sema amen. Jipe moyo kwa Bwana. Biblia inasema usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako, wakatili miaka yako. Nitaanza na ile ya heshima. Dhambi hii inapofanyika, jamani, heshima zetu zinaondoka. Heshima ikiondoka, aibu inaingia, kuaibika kunaingia, kuaibishwa kunaingia. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mapepo yaliyoingia kwenye maisha yetu kupitia dhambi hizi zote yakatuondolea heshima kwenye familia, kwenye ukoo wa baba na wa mama, kwenye maisha yangu. Aibu imeingia, aibu imeingia, kuaibishwa, kuaibika. Jioni ya leo nayakamata hayo mapepo, toka niachie, toka niachie. Endelea, endelea, endelea. Tunaliondoa pepo, mashetani yake yanayosababisha maisha yako yanaandamwa na aibu, kuvunjiwa heshima, kudharauliwa, kudhalilika, kutokuheshimika kwenye jamii, kwenye ndoa, kwenye familia, kwa marafiki. Wanakuchukia tu, wanakudharau tu, hawakuheshimu. Heshima iliondoka, heshima ya baba imeondoka, heshima ya mji imeondoka, heshima ya mama iliondoka, heshima yako iliondoka, heshima ya baba iliondoka. Jioni ya leo, ewe pepo, achia, toka
Yatamkia kutoka, yatamkia kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo mliokaa hapo, kwa jina la Yesu Kristo, muondoe heshima ya mama huyu, ya baba huyu, ya familia huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Ukoo huu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi mapepo, kwa damu ya Yesu, meleta aibu, meleta fedheha kwa jina la Yesu Kristo. Hatuheshimiki kwenye familia, kwa mtu mmoja mmoja, kwa jina la Yesu Kristo. Yatamke kutoka haya mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo zinazoachilia aibu kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Una heshima mama, una heshima baba kwenye ndoa yako, yatoe kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa mambo ya aibu kuanzia leo katika jina la Yesu. Tamka heshima yako kurudi. Tamka, sema, narudisha heshima yangu, narudisha heshima kwenye maisha yangu.
Heshima yangu, narudisha heshima yangu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, rudisha, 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 rudisha
Narudisha heshima yangu kwenye maisha yangu, narudisha heshima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa baba yangu narudisha heshima, kwa mama yangu narudisha.
Heshima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mtoto huyu tunarudisha heshima, kwa kijana huyu tunairudisha heshima. Jioni ya leo tunaitamkia kurudi heshima kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ukoo huu, kwenye familia hii, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa binti huyu heshima yake inarudi, inarudi baba, inarudi mama, inarudi mtoto, kwa jina la Yesu Kristo. Heshima inarudi, heshima inarudi, heshima inarudi kwa jina la Yesu Kristo, inarudi heshima. Baba anaturudishia heshima kwa jina la Yesu Kristo. Jitamkie kurudisha heshima, jitamkie, jitamkie
Kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 mstari wa 3. Kuomba maombi yako ni haki ya kufuatana bidii ni bidii, yaani hapo tunafanya bidii. Huwezi kukaa huku miaka yote kuishi maisha hayana heshima, ni maharibu tu, watu wameharibiwa na aibu. Hapana, mara nyingi tukiongea mambo ya aibu moyo unaugua kila siku. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 mstari wa 3. Nashughulika na madhabahu hapa. Biblia inasema basi mjue siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo atakavyowafukuza na kuwapoteza upesi. Unanisikia sawa sawa? Kama alivyokuambia Bwana ndivyo anavyokuambia. Utakwenda kupata kimoja kimoja. Unauona huo mstari sawa sawa? Yeye alitangulia mbele yetu, anavuka kwa niaba yetu kama moto uteketezao, atawaangamiza, atawaangusha mbele yake, atawafukuza na kuwapoteza upesi. Dhambi nyingi tunafanya dhambi katika ulimwengu wa roho, watu hawaelewi. Sasa akitangulia Baba mbele yetu, akavuka mbele yetu kwanza, kinachofuata hapo lazima neno litimie kama alivyosema. Ndivyo alivyotuambia. Sema amen. Sema napokea ushindi kwa imani. Sema jioni ya leo, Bwana Mungu, tangulia mbele ya maisha yangu kama moto uteketezao wachawi, waganga, washirikina, majoka, madhabahu zao, viti vyao vya enzi. Tangulia, nenda kama moto uteketezao, nisaidie kuwaangamiza tena kuwaangusha walioko mbele yangu na kuwafukuza na kuwapoteza kwa upesi, kwa haraka, sasa hivi, sasa hivi. Wewe ni moto uteketezao. Endelea, endelea, omba. Unasoma ubao wa mwalimu.
kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu kama moto, kama moto uteketezao, uteketezao. Nenda mbele yangu Baba, nenda mbele yangu Baba, tangulia mbele yangu kama moto uteketezao. Utateketeza hao wachawi waliokaa mbele yako, hao waganga waliokaa mbele yako, ushirikina uliokaa mbele yako, vifungo vilivyowekwa mbele yako, maagano yaliyowekwa mbele yako, madhabahu zilizojengwa mbele yako. Bwana Yesu, tangulia, tangulia mbele, uende kama moto ulao, moto uteketezao, moto uteketezao, uteketeze huo uganga, uteketeze huo ushirikina, uteketeze hayo maagano. Teketeza, teketeza Baba, tangulia mbele yangu, mbele ya maisha yako, mbele ya kazi yako, mbele ya ndoa yako. Mwambie Baba, tangulia, nenda kama moto, uende unawaka, uende unawaka, uende unawaka, ukateketeze uganga, uchawi na ushirikina na maagano yao na nguvu zao. Teketeza Baba mbele yangu, teketeza, pita kama moto unaowaka, unaowaka, unaowaka. Nenda Baba, nenda Baba, nenda mbele yangu, moto wa Bwana Uwake mbele yangu Baba, uende kama moto, uwake, uteketeze, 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 uteketeze hao wachawi waliojipanga, waliokaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Anawaangamiza kabisa, anawaangamiza, anawaangusha, anawafukuza, anawapoteza upesi.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea tena, endelea tena.
Baba nawaangusha, Baba nawaporomosha, Baba nawaangusha, Baba nawaporomosha. Moto wa Baba, maana anakuja kama moto, anawaangusha, anawaporomosha, anawateketeza, anawaponda, anawapiga. Baba kama moto, uende kama moto, ukawaangushe mbele yangu, uangushe hao, angusha wachawi, angusha waganga, angusha washirikina walio mbele yangu, angusha Baba, ponda ponda, piga, rarua, teketeza, teketeza Baba, nenda, nenda Baba, Baba nenda, angusha ngome zao, angusha uchawi wao, angusha ufalme wao, angusha mamlaka yao, angusha, angusha ushirikina wao, angusha, teketeza, angusha, teketeza, angusha, teketeza mbele yangu Baba, nenda kawaporomoshe, nenda kawaporomoshe, kawaangushe, kawateketeze, kawateketeze, wateketee wote walioinuka mbele yangu, wateketee kwa moto, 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 kwa jina la Yesu. Shandarabasa
Indirimondara amewafukuza, amewapoteza upesi, amewaangamiza, amewaangusha jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
ramandoroboshika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Biblia inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 tutanipa kuanzia mstari wa 16. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wapenzi wangu wote niliojiunganisha nao, nimeungwa nao, nikawa mwili mmoja nao, jioni ya leo na watoa wote kwa idadi zao, majina yao, fedha zao, zawadi zao, miili yao, miungu yao, magonjwa ya kwao, madhabahu za kwao, toka kwenye mwili wangu. Haya, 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 waondoe, waondoe, waondoe. Wapenzi wote wa kike kwa idadi yao, wapenzi wote wa kiume kwa idadi yao, uliolala nao, uliozini nao kwa dhambi ya ukahaba, dhambi ya zinaa, dhambi ya masturbation, uliozini nao kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kaza na kuomba, watoe kwenye mwili, watoe kwenye mwili, watoe kwenye mwili uliozaliwa nao, kutokea kwa baba, kutokea kwa mama, tunawaondoa sasa na miungu ya kwao, laana za kwao, magonjwa ya kwao, makabila yao, majina yao, makabila yao, kama unayakumbuka, ondoa na majina yao, ondoa na miili yao, ondoa laana zao, ondoa sadaka zao, ondoa mapepo yao, ondoa majini yao, ondoa magonjwa yao, ondoa laana zao. Kata vifungo, kata vifungo, kata vifungo, ondoa na hiyo madhabahu. Kandarabo, shekerebo, shandarabo, shikilia maina, kandarabo, shekerebosa, walioungwa kwenye mwili wa mke wako, wa mume wako, chumba wako mtarajiwa, watoto wa kike, watoto wa kiume, kindiri mandarabako, tunawapuputisha, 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 tunawatoa jioni ya leo, jioni ya leo, toka kwenye mwili, achia mwili, kazana, kazana.
Watoe, watoe, watoe wote kwa majina yao na tabia zao na asili zao walizoingia nazo, ambie toka, Toka leo, wewe toka, wewe fulani toka, toka na majini yako, toka na mapepo yako, toka na vifungo vyako, toka na maagano yako, toka na miungu yako, toka na mauti yako, toka na mateso yako, toka kwenye mwili, toka, achia. Mwambie najitenga na wewe, najitenga na wewe, na kuchomoa, na kutoa, na kuchomoa, na kutoa, na kuchomoa, na kutoa. Toka kwenye mwili, toka, achia mwili wa kijana huyu, achia mwili wa baba huyu, achia mwili wa mama huyu, toka, toka na mapepo yako na wingi wa majini yako na ufalme wako ulioingia nao kwa jina la Yesu Kristo. Toka, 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 achiliwa kijana, wanatoka, pukuta, pukuta wote, mwambie toka, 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 hata kama nimekusahau kwa jina, lakini toka, toka, achia mwili wangu, achia huu mwili, achia huu mwili, toka na vifungo vyako, toka na maagano yako, toka, toka, toka na mizimu yako, toka na miungu yako, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, toka.
Kwa jina la Yesu. Na tunavyowatoa usiwarudishe tena. Amen. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Biblia inasema Bwana alikuwa anamuonya Suleiman, usiingie kwao. Mfalme anakuja ingia kwao. Umepita kwenye ulinzi, wewe unaingia kwao. Kajitoe kule ulikoingia kwanza. Na wale tuliowaingia huku ndani wote tunawatoa. Kwa hiyo mimi natoka niliko na walioko ndani yangu nawatoa. Amen. Ndio maana unaona kwa nini watu wanaishi bila furaha. Kwa sababu wapagani ni wengi, idadi yao ni kubwa. Hata ukiwa na mke hana pa kukaa, ukiwa na mme hana pa kukaa, ukiwa na mchumba hana pa kukaa, akae wapi? Uliokuwepo asubuhi kwenye michoro yangu, atakaa wapi? Na struggle kujenga, nahangaika kujenga, na kujenga hawa wanapotomo ndani sio vurugu iliyopo. Yaani yule anayekuja hana stress. Wewe wapi? Ukalie wapi? Kwa nini uambatane nao? Kwa nini ufurahi nao? Kwa nini ucheke nao? Waliokaa ndani. Haleluya. Sema jioni ya leo, Baba, wale wapenzi wangu wote na wale niliozaliwa nao, aliokuwa nao baba, aliokuwa nao mama, wengine wako hai, wengine wamekufa katika ulimwengu wa roho, natoka ndani ya mioyo yao, najichomoa ndani ya roho zao, natoka kwenye viuno vyao, natoka kwenye nafsi zao, natoka kwenye mikataba yao, natoka ndani yao. Haya, toka, toka, toka
Jitamkie kutoka, jitamkie kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Tamka kutoka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, ulikozaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Jitamkie upande wa baba yako, upande wa mama yako, kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Jitamkie kutoka. Tunatoka leo, tunatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nawatoa, natoka, nawatoa, natoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka kutoka, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa, namtoa mtoto huyu, namtoa mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Hao wapenzi wote kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, natoka, natoka, natoka kwenye miungu yao, magonjwa yao, umaskini wao, mauti yao, natoa, natoa, toka, toka, toka na kila mlichoingia nacho kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yangu, na mimi najitoa kule nilikokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Hao wapenzi wengi wasiokuwa na idadi na makabila yao, natoka kule kule waliko, natoka walio hai, waliokufa, natoka jioni ya leo, najitamkia kutoka, toka, toka e mama, toka e kijana, toka e binti, toka, toka na utoke ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Jitoe wewe na utoke katika jina.
kwa jina la Yesu. Walioko ndani yako tunawatoa kwa idadi zao, madhabahu zao, viti vyao vya enzi, magonjwa yao, laana za kwao, tunawatoa ndani yako Wale walioingia tunawatoa, na kule ulikoingia tunakutoa kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa imani natamka wametoka na wewe umetolewa katika jina la Yesu. Amen. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Nitawatoa. Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sema amen. Sema amina tena. Nataka ujitamkie, jiunganishe na Bwana uwe roho moja. Kwa hiyo kule ndani anayeanza kukaa kabla ya mke, kabla ya mume, ni Bwana wa majeshi kwanza. Yeye ndiye anatangulia kukaa. Biblia inasema mtu akinipenda mimi na Baba tutakuja, tutaingia ndani, tutakaa kwake na kufanya makao kwake. Sikia hilo neno. Baba, kwa sababu sasa mioyo yetu imebaki wazi, ndani yetu kumebaki wazi. Amen. Tumuweke Yesu, yeye akae, Roho Mtakatifu akae, Mungu Baba akae, wafanye makao. Alafu ndio kama una mke una mume, ndio afuate juu yao. Sema amen. Afuate juu yao, akae juu yao ili mambo yaende. Baba anakuwa na operate kule ndani, na mke naye anakaa kwa amani, na mume anakaa ndani ya maisha yako kwa amani. Mambo mengine yote uliyokuwa unayaona magumu yana uwezekano, yaani utaanza kuona maisha yanajipa yenyewe tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema jioni ya leo, Bwana Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao yako ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu. Jioni ya leo imeandikwa, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Najitamkia jioni ya leo, najiunganisha na Bwana. Mimi na Bwana Yesu ni roho moja kuanzia leo. Endelea, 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 endelea.
Kwa jina la Yesu Kristo, jitamkie mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo, jitamkie Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Umeungwa na Kristo, umeungwa na Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Jitamkie mwenyewe, jitamkie mwenyewe kwamba Baba atafanya makao yake ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya mwili wako. Baba atakaa pamoja na wewe. Tunajitamkia jioni ya leo, Bwana Yesu, ingia ndani ya roho ya mama huyu, ingia ndani ya roho ya baba huyu, ingia, fanya makao, fanya makao. Tunakupa sehemu tena ukae ndani ya mioyo yetu, kaa ndani ya nafsi ya baba huyu, ndani ya binti huyu, kaa ndani yake, kaa ndani yake, weka maskani yako, weka maskani yako ndani ya roho za watoto wako wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo. Namwekea baba yangu Roho wa Bwana akae ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, akae ndani yake, aishi ndani yake. Namweka Kristo ndani ya familia hii kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya ukoo, kwenye roho zao ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Namweka Mungu Baba, namweka Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wafanye makazi, wafanye makao ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, karibu kwenye moyo, karibu kwenye nafsi, karibu kwenye mwili yetu. Tunakuunganisha. Kristo kaa ndani yetu, Kristo kaa ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Tunajiunganisha na Baba katika jina la Yesu.
Unganisha mume wako na roho ya Bwana. Tamka, tamka, mtamkie. Tamka, tamka, tamka. Na tamka jioni ya leo, mume wako tunamuunganisha na roho ya Bwana, awe roho moja na Bwana.
Namuunganisha mume wangu, namuunganisha mke wangu kwa jina la Yesu. Ndio.
Waunganishe watoto wako, tunawaunganisha watoto wako wawe roho moja na Bwana wa majeshi. Waunganishe wazazi wako, waunganishe ndugu zako, wawe roho moja na Bwana Yesu. Bwana wa majeshi afanye makao ndani yao, aishi ndani yao, atembee ndani yao kuanzia leo Kuanzia leo aweke uzima, aweke ufalme wake na makao yake katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mstari wa 19. 19. Biblia inasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kuna wakati Biblia inasema kitabu cha Warumi mstari wa 12 mstari wa 1, basi nawasihi sana kwa huruma zake Mungu Baba, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Mwili unapopeleka kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu baada ya muda mwili wako unakuwa ibada, mwili wako ni sadaka, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kumbe miili yetu ni hekalu la Bwana, lakini Mungu anatamani miili yetu iwe ni vyombo vya ibada, iwe ni nyumba ya ibada. Ndio maana unaona mtu akiwa kwenye uzini, mwili wake unakataa ibada, unakataa maombi ya nyumbani, unakataa fellowship, anakataa kila kipindi, anakataa. Si yeye, mwili wake haukutoka mahali. Leo tumejitoa na wao tumewatoa. Tutatamka kuanzia leo, miili yetu ni hekalu la Bwana. Mwili wangu mimi ni ibada. Maisha yangu kwenye mwili wangu itakuwa ni ibada ya kumpendeza Mungu. Umeuona mstari huo? Amen. Na tukianza kutamka neno ibada, itakapobadilika hapa ndani, tuandae mapema, nguvu za Mungu zitaingia kwa nguvu sana ndani yako, kwa sababu umemwambia Baba, huu mwili ni ibada. Ukimwambia ni ibada, ukimwambia ni wa kwako, hatakaa. Nguvu za Bwana zitapita hapa ya ajabu sana. Alafu kuna namna Mungu ataanza kuweka vitu vilivyochelewa, karama, vipawa, kunena kwa lugha, kuomba muda mrefu. Ataanza kukarabati huko ndani. Anatamani kuishi maisha ya utakatifu. Amen. Haleluya. Sema Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, natamka ya kwamba kuanzia leo mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu uingie ndani yangu na nguvu zako na uwezo wako na karama zako na utakatifu, maombi ya muda mrefu, kiu ya kuomba, kiu ya kusoma neno iingie ndani yangu kuanzia leo. Baba wa rehema, mwili wangu kuanzia leo na uleta kwenye madhabahu yako. Mwili wangu ni sadaka iliyo hai, takatifu, ya kukupendeza wewe. Kuanzia leo mwili wangu ni ibada, ibada ya Bwana, ibada ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Baba, fanya kitu kipya ndani yangu kuanzia sasa. Haya, endelea, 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 endelea. Endelea, endelea. Endelea. Yaani usinyamaze, kuna wimbo utakuwa unaendelea hapa. Fanya kitu kipya ndani yangu. Fanya kitu kipya ndani yangu.
Baba, mwili wangu ni ibada takatifu naitoa.
Endelea, nimekupa nafasi, nimekupa nafasi. Fanya kitu kipya. Endelea. Wimbo utakuwa unaendelea, wewe unaendelea kuomba. Endelea, endelea, mwambie Baba, umba kitu kipya ndani yangu. Roho mpya, akili mpya, moyo mpya, mawazo mapya.
Kipya moyo
Zamu yake, kila mtu ajitamkie, kila mtu amwambie Baba, asante, nilikotoka ni pabaya, naelekea pazuri.
Kitu ya moyoni mwangu, oh, fanya kitu kipya
Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea uwezo wa Bwana, pokea mamlaka ya Bwana ndani yako.
moyoni mwangu,
Kwa wale wanaonena kwa lugha, fungulia kunena kwa lugha.
umba kitu kipya moyoni, ei mwangu, oh, fanya
Endelea, wewe usiimbe, wewe kazana kuomba.
kitu kipya
Wataimba waimbaji tu hapa mbele.
moyoni mwangu,
Bwana anakutembelea kwa upya.
umba kitu kipya moyoni
Pokea, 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 pokea. Pokea nguvu za Bwana. Pokea uwezo wa Bwana. Hali yako ya kuomba inarudi. Hali yako ya maombi inarudi. Hali yako ya utakatifu inarudi.
kitu kipya moyoni, oh, fanya kitu kipya, kitu kipya
Amani inarudi. Furaha inarudi. Amani inarudi. Furaha inarudi ndani yako. Amani inarudi ndani yako. Neema ya Bwana inarudi kwenye maisha yako. Baraka za Bwana, ushindi wa Bwana. Endelea, endelea, endelea.
fanya kitu kipya moyoni mwangu, eiumba kitu kipya moyoni
Endelea, bado kidogo nitamaliza. Endelea.
mwangu, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu,
Fungua kinywa chako, mwambie Yesu asante. Endelea, mwambie Baba asante.
nimenyeshe
Nyosha mikono yako, mwambie asante. Mwambie pokea heshima na utukufu. Umeniweka huru, umenifungua. Mwambie rudisha utukufu kwa Baba.
Endelea kumshukuru Bwana.
heshima
Endelea kumshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako, umeturudishia tena, umetupa heshima tena.
na sifa zote za
Asante Jehova, asante kwa Kurudisha furaha. Asante Jehova. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Ebeneza, pokea sifa, Ebeneza, pokea sifa za mioyo yetu. Hatuna jinsi ya kukushukuru. Wewe ni Baba, wewe ni Baba uliyetutembelea, uliyetutembelea, umetuganga, umetutoa, umetutoa, umeturejesha tena, umeturejesha tena, umefanya makao ndani ya maisha yetu. Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Sisi ni maskani yako, sisi ni watu wako, sisi ni miliki yako.
Mapendo
Baba, pokea sifa, pokea sifa. Tutakuwa watoto wako kuanzia leo. Umerejesha kicheko,